This is 95.0 IQRA FM.
The station with the best.
Best, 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 With a difference.
Wanadola hoye! Kwa mara nyingine mko tayari? Zaidi ya miaka 35 tumewapa bidhaa bora ya unga wa Dola, na sasa twawaletea mafuta ya Dola Vegetable Cooking Oil, mafuta safi, laini, nafuu, yenye mapishi shwari.
Dola Vegetable Cooking Oil, mafuta safi kutoka Vipingo Industries.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, karibuni tena katika kipindi chetu Suluhu Kabatini, nikiwa naye Nusrat Muhammad, kwa majina naitwa Dr. Baheda, tukiwa ndani ya IQRA FM 95.0. Gumzo letu twalizungumzia la Suluhu Kabatini, bado twazungumzia premarital counseling, au sio?
Naam.
Tumezungumza masala mengi na matatizo yaliyoko. Mwanzo ningependa ujiintroduce, Nusrat ni nani na kwa nini mada hii, kisha tuendelee katika kipindi. Naam, labda ukiangalia kamera yako pale.
Majina yangu ni Nusrat Muhammad. Nimebobea kwenye masuala ya ndoa, na leo tuko hapa kuzungumzia juu ya premarital counseling. Tuzungumza sana nafikiri.
Naam.
Naam. Kwa hivyo leo tunataka kuendelea in topics to do with red flags.
Very good. Red flags ni kitu gani? Ni jambo tutalichambua zaidi, lakini msisahau kwamba sasa hizi ni program mpya, unaweza kuzisikiliza katika radio station na tunapatikana live katika social media zetu za IQRA FM. Naam, tukizungumzia premarital counseling, kuna swala zima la red flag, ya? Ni kwamba mara nyingi sisi twahadaika na yale mapenzi.
Naam.
Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi huwa twaoa kwa mambo manne. Jambo la kwanza ni kwamba twatizama ule uzuri, ambao uzuri unagawanyika aina nyingi. Kuna watu wanatizama facial beauty kwamba sura zake nzuri mashallah.
Mhm.
Kuna swala lingine ambao katika uzuri watu wanatizama body beauty kwamba mimi natizama lazima awe na mwili fulani, unaona. Kuna wengine wanatizama skin tone beauty kwamba ana rangi gani huyu, nampenda akiwa mweupe, nikipenda akiwa mweusi, akiwa brown, vitu kama hivyo. Kwa hivyo kwa uzuri umegawanyika aina tofauti ambao preference ya mtu. At the same time kuna swala zima la kuwa kuna watu wanatizama ukoo, unatoka wapi, mlango gani huu tunaokwenda. Kuna swala la bwana lazima kwa kuwe na pesa. Mimi napenda watu waliokuwa na pesa. Na ni sasa hivi, na sasa hivi ndo kitu kimetrend sana kwamba bwana watu wadogo wanatizama wake wakubwa ambao wana pesa, ama mwanamume aliokuwa na pesa ndo aoe, vitu kama hivyo.
Mm, sente muhimu.
Na swala la nne ni swala la tabia na dini, ambayo hii ndo jambo la msingi, na Mtume alisema hapa ndo mbora wa wanawake.
Kabisa.
Labda sasa tulizungumzie kwamba sawa, twatizama uzuri katika mambo haya manne, lakini je, kuna mambo ambayo hatuyatizami yakaja kutuathiri baadaye?
Kabisa.
Labda tuanzie hapo.
Tukiangalia hayo mambo manne, nataka kuspecify kwamba hiyo criteria si ya mume akitafuta mke peke yake.
Naam.
Na sisi pia, mimi na watoto wa kike watatu.
Naam.
Pia ni mimi kesho nikitaka mwanangu mahali pa kuolewa, hayo pia ni mambo ambayo lazima tutakuwa tunaangalia.
Sawa sawa.
Sitafute tu mume ambaye ana pasipoti ya London. Maanake ndo muhimu sasa tunayoangalia.
Eh.
Tumetoka kwenye yale maadili na hizo criteria ambazo ni muhimu, criteria mbili ya tabia na mlango. Tumekwenda sasa tunaangalia criteria kuwa ana pesa ama ana pesa, ni mzuri au si mzuri.
Naam.
Na tukiangalia criteria hizo mbili peke yake, inakuwa ndo tunafanya makosa zaidi watoto wanapoingia kwenye ndoa, kwa sababu sura bila tabia hugeuka kawa si nzuri tena.
Kweli.
Ule mtu ukamwona ukafikiria mimi uzuri huu uzuri siuoni tena kwa tabia namna ilivyo chafu.
Mm. Naam.
Na ukiangalia kwa masala ya kwamba ana pesa ama hana pesa, kila siku mimi huambia wasichana, mume kuwa na pesa kiasi ya kukupa wewe ni khiari yake. Aweza kuwa ni tajiri lakini akawa ni bakhili, hakupi wewe zile pesa.
Kweli.
Ha? Na hizo criteria si criteria nzito za kutagua. So ndo maana comes in those red flags tunazozungumzia.
Naam, kwa hivyo sasa hapa tuzungumzia swala zima kwa sisi twa focus zaidi ya kwa huu mume lazima awe na pesa, kwa sababu mzazi la kwanza sasa hivi likija kwamba ndoa imekuja, let's say mwanamume amekuja kuposa, twatizama awe ufanya kazi gani, Unaona?
Naam.
Mshahara wako ni ngapi? Utaweza kumwangalia mwanangu ukampatia nyumba na gari. Kiwao wanatizama comfortability ya ule mwanangu kukuozesha wewe, lazima awe na mahali pazuri, which si kitu kibaya, lakini huna uhakika kwa yale mali atakuwa nao miaka yote, kwa sababu kuna watu walikuwa matajiri wakafilisika.
Kabisa.
Lakini sasa sisi tukisema hii ndo criteria, lakini mume kwa hafai kitu, hafai peni, then kutakuwa na matatizo kwa mtoto wako, mkwenda kumsokomeza, ndo wasikia balaa kwa mwanangu siku hizi yuapigwa na mume wake, vitu kama hivyo, na watu stahimili kwa sababu ya nini?
Ana pesa.
Umeona? Mimi naona hili ni tatizo, lakini wewe waliona kwa mtazamo gani je jambo hili?
Ni tatizo kabisa, manake ukiangalia sasa katika jamii, especially economic stress iliyoko sasa, mtu kuwa na nafasi yake ni muhimu, unaona? Na ukiangalia upande mwingine, ndio maana tukachukua watoto wa kike tukawafundisha, tukawaelimisha ili wawe na makazi yao.
Naam.
Naam. So kukiwa na ile balance pengine inasaidia in one way or another.
Lakini sasa hivi pia kuna swala lingine. Unajua zamani ilikuwa sisi tukitaka kuposea mwanamume ama mwanamke, tunajua ni mlango gani twaenda. Yule jirani yetu ama yule mtoto wa fulani, twamjua vizuri. Sasa hivi ulimwengu umepanuka. Wanabiashara wamekuwa wengi, watu wanasafiri sana, wanatoka kila mahali. Wakuta leo Mturuki amekuja ataka kukuposa. Shona, na ni mtu hujui kwao, ama umekuta mzungu ametoka mahali, ama Mwarabu ama Mhindi ama nani. So
Lakini ni sifa itakuwa, sio?
sifa vipi sasa?
Sifa, anaolewa mwanangu, anatoka mume kutoka Turki, ankuja olewa hapa. Ankuja mume kutoka London, kuja mume kutoka Amerika. Ni sifa ile. Sasa sisi tuwafikiria hapa mbele ya pua, hatufikiri mbeleni.
Na sasa na yale mateso nakuja baadaye itakuwaje?
Atastahamili, sisi bora tuna pasipoti tumpata. Atastahamili. Ndio nasema, yani I think kutoka kwenye masala ya dini tukawa tumeconcentrate more on a dunia, on a western perspective, ndo madhara mengi sasa tupata a lot of problems ambazo western people walikuwa wakipata wazungu.
Dunia. Na
Zamani ilikuwa hatuna shida hivyo kama usemavyo, ikiwa ni milango ilikuwa yajulikana, ikiwa ni families mwajuana.
very very
Kwa hivyo umemwona mtoto wa fulani kuanzia mtoto kwenye kibinda akienukia mpaka nkuwa ni mtu mzima, wamjua akhlaki yake, wamjua so, yani ile family pia wajua sisi family yetu tukiona na family hii tumeingiliana ina match.
compatibility.
Compatibility is not just watu wawili, compatibility of families as well.
Yeah. Naam.
Maanake utamwona mtoto wa kike anaolewa mahali ama mtoto wa kiume ameoa mke, yule mke sasa amwambia sisi kwetu tufanye hivi, sisi kwetu hatujazoea mambo haya. Yule mume naye pia huwa vipi wewe, mbona mambo gani unkuja hapa na tabia gani, ama unkuja hapa na desturi gani ulizokuja nazo? Yule asema sisi kwetu tuko hivi. Lakini ikiwa families
Zimelingana.
zimelingana, then it becomes easy for wale couples pia kulingana na kuanza ile ndoa at a very harmonious note.
Hapo hapo katika swala la compatibility, tulizungumza swala ya jua watu wanafikiria compatibility ni kwamba tulingane, tabia ziwe sawa, ambayo hii si kweli, au sio?
Yeah.
Aweza kuwa kwamba mimi nikawa moto, wewe ukawa baridi, lakini tukawa tuweza kuishi pamoja.
Mi si baridi lakini.
Najua wewe si baridi, wewe moto.
Naam, kweli kweli.
Lakini pia waweza ukajua kama huu mtoto wa kiume moto na huyu wa kike ni moto, hawa wataishi vipi? Si nyumba zitachomeka hizi?
Zitawaka moto kuni na kuni.
Yeah.
Kabisa.
Sasa hili swala pia labda tulizungumzie kidogo, tutizame hii compatibility unaoizungumzia wewe wamaanisha nini, ili at least audience wetu wapate kufahamu zaidi kuhusu compatibility, kulingana, kuoana kitabia, kiakhlaki, kidini, maana pia hata dini mtu aweza kuwa dini tofauti tofauti, mtu maana sasa hivi pia kuna cases mtoto wa Kiislamu lakini mara kuletea mtu kutoka wapi na si Muislamu, waanza vipi sasa?
Nataka
Umeona, kwa sababu nini? Umempeleka university kwenda kusoma kule, akirejea nrejea na mtu Unaona, asokuwa na dini.
Naam.
Sasa hapo labda tuwaizungumzia vipi, kisha tupate kikombe cha kahawa kidogo.
Kwa hivyo tutazungumza ndo tuna kahawa kwanza. Ama vipi?
Basi wacha tupate kahawa kisha tutazungumza. Ndugu mtazamaji, unaona mada ilivyokuwa moto, kaa usikilize usikose.
Haya.
Tuache tupate kikombe cha kahawa kisha turejee tena.
Wanadola hoye! Kwa mara nyingine mko tayari? Zaidi ya miaka 35 tumewapa bidhaa bora ya unga wa Dola, na sasa twawaletea mafuta ya Dola Vegetable Cooking Oil. Mafuta safi, laini, nafuu, yenye mapishi shwari.
Dola Vegetable Cooking Oil, mafuta safi kutoka Vipingo Industries.
Mtazamaji na msikilizaji, karibuni tena katika kipindi chetu Suluhu Kabatini. Twazungumza masala nyeti na muhimu yaliyofungika ndani ya makabati yetu, huwa siri nyingi. Wenyewe wanasema kwa msemo wa Kiswahili kwamba ingekuwa kuta zaweza sema, basi ina mengi ya kusema, na majumba yana mengi, lakini watu wengi hawayajui na hawajasikia, baadaye watu washaondoka.
Kabisa.
Twalizungumzia swala zima la ndoa na twajaribu kuichambua tukiwa na mama yetu Nusrat hapa. Msisahau kwamba sasa hivi tunapatikana live ndani ya IQRAFM, ndani ya redio na social media zetu tukionekana live. Unajua nani anazungumza na sura zake ziko vipi. Naam, tukiwa na Nusrat tulikuwa tuzungumza swala zima la compatibility.
Naam.
Compatibility nataka tulifafanua zaidi ili mwanadamu na msikilizaji apate kuelewa twamaanisha nini huku kuoana, kuoana kitabia. Maana kuoana si ndoa tu. Kuna kuoana kitabia, kuna kuoana kidini, kuna kuoana zile akhlaki zetu zalingana, kuoana familia zaweza oana, kwamba zaingiliana, zaweza kuishi pamoja.
Ndio compatibility. Basi wewe ushasema answers zangu zote mzisema wewe.
Na
Utasema nini tena? Ushanipa mtihani.
mimi kumalizia.
Wewe ushamalizia. Lakini naam, kweli lazima tuangalie watu wawili siku hizi sasa tunasema we prepare for the wedding. Twapanga harusi, watu watakaa mikutano, watakutana kuipanga ile harusi. Lakini kuipanga ile ndoa itakavyokwenda hakuna anaifikiria vile. Ni kama sasa watu kujali kwao kwa ile ndoa hakuna tena. Alafu we wonder and say kwa nini ndoa zavunjika. Tutarudi zamani, ndoa za zamani zilikuwa zapangwa kwa mipango. Pengine wewe kuanzia mdogo atezana vidudu ushapangiwa utaozeshwa mtu fulani.
Kweli.
Mkaangaliwa mpaka mtakapofika kwenye ile age mkaozeshwa. Na ukaona ndoa za zamani za dumu.
Kweli. Watu wakahitimishana.
Kwa sababu pia na hiyo compatibility of families. Kwa sababu utakuwa huku huambiwi maneno A, kule ukenda huku ambiwa maneno Z, wale watoto wawa very confused.
Kweli.
Na ukiona ile confusion sasa with availability ya internet all over the place, watu huenda kujifundisha nde. Kama kijana atakwenda uliza na maskani pia aseme vipi bwana, mimi nina shida hii na shida hii. Sasa kule hakuna uhakika ile mawaidha atakayopawa ya sawa
Na pia hoja ile story, hoja is all about the narrative, eh? Ile story inayopelekwa kule mara nyingi sisi tukiipeleka tuipeleka in a bias format. Ni kwamba bana, mimi nitasema mimi ni kama mimi ninaonewa mimi.
kabisa.
Yaweza kuwa sijasema na mimi makosa yangu. Mimi nimebagia mke tu makosa yake 1 2 3 au mbaya mbaya, utamba huu mbaya usikubali naye, mwatane naye. Na mwanamke pia akienda nyumbani hivyo hivyo. Zamani kulikuwa na mfumo, ukija na mashtaka kama hayo utasuluhishwa, uregeshwe nyumbani.
Mtaitwa nyote mkalishwe chini.
Msuluhishwe, uregee kwa mume wako na mume uregee kwa mke wako.
Aha, mume.
Lakini sasa hivi mimi nimeona kuna changamoto kubwa kwa ukienda kushtaki nyumbani, wao ndo hutia na petroli kabisa wakawasha moto.
Especially sasa, sisemi kwa vibaya, kwa vile watoto wa kike tumewa educate na wao wana makazi yao, it becomes very easy for families kusema wewe toka kwenye ndoa, kwani ukosa jambo gani? Ukosa nini? Huwezi kujiangalia nyumbani bana, wewe mwenyewe huwezi kujiangalia, utakosa kazi kwani wewe ya kufanya ukapata.
Ikiwa nyumbani ukula.
Na sasa imekuwa ni advantage kwa watoto wa kike kuwa na ile elimu na imekuwa ni disadvantage kwa wao pia kuwa na ile elimu. Sasa wakija kwenye ile premarital counseling, another thing we look at ni hiyo compatibility. Jamani, mechanic ankuja kuozeshwa daktari.
Mtihani.
Sasa huyu daktari ni daktari mpaka ndani ya nyumba. Yeye ile authority ni yake yeye kwamba amri mi yangu mimi, maanake mimi najua mimi ndo nilosoma.
Atakatibu kila kitu.
Mimi nasoma napita, wewe unasoma mpaka form 4. Umfika form 4, hukufika sio? Untoka pia form 4, unaujualo basi wewe. Mimi sasa yule mke ndo amekuwa nao yeye ndo anairan ile nyumba. Ego ya yule mwanamume inashukishwa, ile hadhi ya mwanamume inashukishwa, yule mwanamume anakuwa mnyonge, hakuna, anakuwa na insecurities pia, wajua.
Shuka. Low self esteem, confidence hakuna. Yes.
Sasa ndoa kama ile of course haiwezi kudumu kabisa, eh?
Kweli, kweli.
Na ndio tunavyoona sasa, kwa vile tumetoka mtoto wa kike tumemsomesha sana na mtoto wa kiume tumemignore, tumemfanya kama mbuzi, tunamtoa bandani asubuhi, jioni warudi.
Yeah.
Hatukumstabilize tukamfanya shababu anavyotakikana wa sawa sawa
Kwa hivyo sisi tumekosa kwa msingi.
kabisa.
Ile foundation ndio ilikuwa muhimu, lakini sisi tukaignore foundation tukategemea baadaye atakuja badilika. Sasa ikifika kubadilika hakubadilika.
Atabadilika vipi maskini? Naye hakupata ule ulezi Atabadilika vipi?
Je, katika swala hilo labda tukilizungumzia kidogo tu ili wapate kufahamu zaidi audience wetu, ni swala zima la kuwa okay, huyu mtoto aweza kuwa sisi twaona twamfundisha, lakini kikweli sisi labda twamharibu.
Naam.
Kwa kama tulivyozungumza katika vipindi vya kabla, tulizungumzia swala zima la kuwa hana mafundisho kumjua huyu mwanamke ni nani.
Naam.
Lakini mimi nasema la muhimu zaidi, kabla kumjua mwanamke, je, wajijua nafsi yake?
Kabisa.
Na yule mwanamke je, ajijua nafsi yake?
Kabisa.
Kwa sababu utakapowafundisha kujijua, ambao sisi hapa ndo tunafeli kwa sababu hatujui ku self express. Mfano mazungumzo, kukaa tu mimi na mke wangu, kukaa nianze kukueleza bwana, hapa umefanya makosa Nusra, hapa ni hatujui hilo. Sasa okay, sasa hivi kuna mifumo ya psychology ambayo inakuambia kama huwezi kuzungumza, angalau yaandike mahali, umwandikie vizuri, bwana, mimi la kwanza la pili. Lakini
Lakini usipokuwa na siku una hasira.
sasa hapa mimi nataka kidogo tulizungumzie hili swala, labda watu wapate kujua, maana kuna mwingine na hamaki yake labda kwa tunataka tufahamu, okay, labda hamwezi kuzungumza leo, pumzika, lala nao kesho. Haya, kama umeona siwezi kumface kwa sababu tukizungumza sisi kuteta tu, basi labda niandike mahali ama tutafute mtu ambaye aweza kukaa kina Nusra sasa, ama njoo bana, hebu tukalishe utuelekeze makosa yetu nini, kwa sababu inaweza kuwa hata makosa hujui kama makosa.
Naam. Naam, kabisa. Hiyo ni inaitwa types of communication.
Naam.
Yaweza kuwa ni verbal kwa mazungumzo, uweza kuzungumza, yaweza kuwa ni non verbal kwamba huwezi kuzungumza ukaandika, na yaweza kuwa pia ni through mediation. Through mediation ndio hivyo, ukaleta mtu ambaye yuko unbiased, hapendelei upande huo, hapendelei upande huo, ambapo atawapa msimamo wa sawasawa. Hivi sasa utapata, utakwenda pengine upande wa mke ama utavuta upande wa mume, ambapo utakwenda kupawa ile advice ambayo inavunda ile ndoa yenu kuliko inajenga. Na pia tunawaambia mkitafuta mediator, angalia yeye mwenyewe yule mtu ana ndoa ama hana ndoa, na kwenye ndoa yake yuko vipi, eh?
Very good. Kweli. Mtu mwenyewe hana mke kisha yeye aja kwa advice.
Hana mke ama hana mume, eh? I don't even advise somebody ende kwa mtu ambaye that's divorced for advice sometimes, especially ikiwa yule mtu mwenyewe has not healed through their own divorces ata project.
Yes, true. Very good.
Yani kwa yeye sasa lile jambo alitukulia, mimi ilifanyika hivi, mimi ilitokea hivi, hawa wanaume hawa, ngojea wewe usikubali huyu.
Personal.
Kwa hivyo sasa yule wazidi kutia moto kuliko kusuluhisha.
Kweli. Kusuluhisha.
Naam
Sasa ndo katika dini sisi tumehusiwa sana kwa jambo la busara.
kabisa.
Mimi naamini busara ni jambo nyeti katika jamii yetu, lakini wengi hawana hii busara, kwa sababu waweza kuta sawa ni mtu mzima, huu mtu mzima mwenyewe, lakini
Niko TikTok. Maana twashindana siku hizi. Watoto wadogo wako TikTok, watu wazima wako TikTok, sasa watapata time gani?
Na sasa hivi kumeingia trend ya 6 generation ama 5 generation, kuanzia mjukuu aingie baba aingie babu, kila mmoja amwita mamake amwita babake.
Ha. Ah.
So sasa hivi ulimwengu unavyokwenda, yanasema kunao elimu nyingi, lakini elimu nyingi yapotosha, kwa sababu kama ulivyosema wewe, elimu yetu tunaitoa mitandaoni, ambayo inaitwa mtandawazi, na mitandawazi haya yanakuwa mtu yote anaofikiria eza kuwa mimi ninaamka tu asubuhi nikaandika kitu kuhusu ndoa, wewe ukaja ukaisoma, lakini labda mimi fikra zangu za ndoa ni fikra mbaya, potofu, hazihusiani na dini kabisa.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Naamini hii mada ni ndefu, hatuwezi bado kuimaliza, lakini wacha tuchukue tuwe katika makamo sasa hivi. Tukiendelea katika episode nyingine tuzungumze zaidi ndoa na upana wake, na vipi ukiwa katika ndoa, na vipi talaka zinavyokuja, na mambo mengi katika Suluhu Kabatini, tukiwa ndani ya IQRA FM 95.0. Usikae mbali.
Wanadola hoye! Kwa mara nyingine mko tayari? Zaidi ya miaka 35 tumewapa bidhaa bora ya unga wa Dola, na sasa twawaletea mafuta ya Dola Vegetable Cooking Oil. Mafuta safi, laini, nafuu, yenye mapishi shwari.
Dola Vegetable Cooking Oil, mafuta safi kutoka Vipingo Industries.